Leo mmefeli wapi kwanza kupata ushindi?
Unajua hii ni ligi, au sio?
Yeah.
JKT ni timu.
Uh-huh.
Mtu ambaye mko kwenye mashindano huwezi kusema huyu ni mnyonge au vipi, au sio?
Yeah.
Haya ni mashindano. Tumeanza mwanzo, tumefika final basi. Bingwa akapatikana na wenyewe nao walikuja. Wamejipanga fresh.
Mmeshindwa kumaliza katika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi yenu ya kucheza CAF Champions League mmeikosa, na timu tumezoea kuona mkicheza mkienda mara tano mfululizo mkienda kuishia katika robo finali katika michuano ile. Hii imewa disappoint namna gani mashabiki wa mnyama siku hii ya leo?
Kiukweli tufike wakati tu wa kweli.
Yeah.
Umeelewa? Kianzia sasa sio kama mashabiki tuanze kulaumu viongozi wetu. Umeelewa? Tunaposajili tusiwe tuwasajili maneno. Unatoa mchezaji ambaye kama Baleke, unachukua mchezaji ambaye wako chini ya kiwango. Sasa kuna haja gani ya kutoa mchezaji ambaye tayari ana goli 8? Alafu unasema kwamba huyo hawezi. Unayetuleteni maana awe performance kweli kweli. Sio kujiuliza tena. Anakuja mtu ambaye tumpe muda. Hivi kweli kiakili inakuja?
Yeah.
Sisi kiukweli moja kwa moja kwa viongozi wetu. Try again na Mangungu. Basi
Mo Dewji kabisa kumzungumzia.
yeye kuna wakati anasema anatoa pesa, si ndio? Akitoa pesa na atoke aseme pesa akishazitoa anampelekea nani? Yaani nikishatoa pesa za usajili zinaenda kwa nani? Yule anayepokea tuambie pesa na wakati scout atoke aseme bwana mimi nilipeleka majina haya, kama ni yeye basi. Kwa sababu kuna wakati hata sio tunamwangalia.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Sio anakaa hapana, naye kila mmoja anaongea la kwake. Ukija Mangungu ambaye ndo yuko upande wetu kwenye asilimia 51 naye anaongea kwake. Ukija ambaye yuko mwenyekiti wa bodi ambaye yuko kwenye 49 anaongea kwake. Kwa nini hao wasiwe chumba kimoja? Ili tujue ambaye ni front ni nani. Kila mmoja amekuwa. Sisi tunachotaka Mo Dewji atoke.
Yeah. Atoke Mo.
Aje aseme bwana vipi? Tujue timu imekuwaje.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku leo tunaenda shirikisho, si ndio? Yaani tume kwenye malengo ya nusu finali na finali, leo tunaenda shirikisho.
Yeah. Na shirikisho inasemekana kwamba ile michuano inafutwa.
Yaani ni kiasi
Sijui mtaenda wapi.
wameibadilisha kutoka ile ya ile tulikuwa sasa hivi wameweka kwenye Super Cup yani.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Sasa tunarudi kwenye Super Cup wanavyodai wao kwamba kule sasa imekuwa kama mfumo kama wa ligi yani.
Yeah. Yeah.
Zitakuwa timu nyingi.
Okay.
Sasa tunajiuliza hivi katika walivyotuboresha, walisema tunaboresha kikosi tufike sehemu tufike, si ndio? Tulichokiona ndio hiki. Ndio kile cha kutulikia kina Manzoki. Yaani Manzoki unakuja kumuita kwenye mkutano yeye kama nani? Eh?
Uh-huh.
Kiukweli
Muumia sana. Bana, pole sana brother. Nataka tumalizie cha mwisho. Mgunda apewe timu au asipewe timu?
kwa kweli kwa muda huu
Eh.
hebu tusubiri kwanza tuone msimu unavyoanza.
Neno moja kwa Aziz Ki.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Unaelewa? Sababu ni mtu unamuona. Yaani tuache ule unafiki.
Shabiki, eh.
Yaani mwana anayepiga football unamuona. Au si? Anayetakiwa haki apewe haki yake. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Na kama watani wangu kama kweli pesa wanayo, basi wapambane wambakize wale wao.
Chama anasemekana kwamba anaenda Yanga. Uogopi?
Chama kwa kweli.
Eh.
Yule wa kwetu balangu.
Ile kwenu. Chama ndo mchezaji ambaye ameonekana sana mashabiki wa Simba mkimng'ang'ania.
Yule
Kwa nini?
tuna yani Simba tuna asili fulani ya kupenda wachezaji wetu. Walikuwepo akina Emmanuel Okwi, kuna mchezaji mmoja ambaye kibahati mbaya Mungu amrehemu kwa aliko kwa kiungo. Bana tulibahatika sana kupata viungo yeye.
Yeah.
Umeelewa? Sasa sawa, huyo Chama peke yake ndio apambane yeye kila siku awe yeye. Yaani Chama yule wa robo finali toka AS Vita yake mpaka leo ndio huyo huyo. Tufike wakati naye jamaa yule binadamu pia.
Yeah.
Anataka wasaidizi wache, yeye acheze na watu wamsaidie. Sio kila wewe utakuwa wewe peke yako. Yaani tuseme tu kweli. Wao watu wetu wachezaji bwana. Watu wachezaji.
Haina noma brother, nikushukuru sana kwa time yako.
Bwana pamoja ndugu yangu.